Na kwingineko, wakulima wa ngano kaunti ya Narok wanazidi kuhangaishwa na ndege waharibifu wanaovamia mashamba ya ngano na kusababisha uharibifu mkubwa. Wakulima wa ngano wamesema licha ya hali ya hewa kuwa nzuri mwaka huu, mavuno yao yanaweza kuwa machache kwa sababu ya ndege wanaovamia mashamba yao na kuharibu mazao yao.
Joyce Naserian, mkulima katika kaunti ya Narok, alisisitiza kwamba wakulima wa ngano wanaacha kilimo cha ngano na kuhamia kilimo kingine ambacho kitawapea faida zaidi kuliko kupambana na ndege ambao wanasababisha uharibifu chungu mzima. Zaidi ya hayo, aliita serikali kuingililia na kumaliza ndege hao waharibifu kwa sababu wanaitishia usalama wa chakula katika kaunti ya Narok.
Kwa hivyo sasa sisi tunataka kuambia kaunti ya Narok na serikali yote jumla. Narok, vile ndugu zangu wamesema, tutawachana na maneno ya ngano, wacha tulime vitu zingine kwa sababu hatuna usaidizi the last minute.
Mkulima mwingine Jackson Taia alilalamika kwamba jitihada zao za kuajiri watu kulinda mashamba yao ni bure, kwani ndege wanazidi kuongezeka siku baada ya siku licha ya juhudi zao za kuzuia uharibifu kugonga mwamba.
Kuzuia, tumeandika watu wa kujaribu kufukuza kwa mashamba, kutumia vuvuzela, kutumia firimbi, kutumia hata hatujui tunatumia nini. Lakini hawa watu kwa mashamba leo wamegoma kwa sababu hii mandege imekuwa nyingi zaidi.
Stanley Konyo, mkulima katika eneo la Katakala, kaunti ndogo ya Narok Kusini, alishangaa kwa nini serikali ya kaunti inajivuta kusikiliza wito wao wa kumaliza ndege hao waharibifu licha ya wakulima kuwasilisha malalamiko rasmi kwa ofisi ya kilimo ya kaunti. Konyo alilalamika kwamba wakulima wa ngano wanategemea zao hilo kwa maisha yao, lakini walitishia kuhamia kilimo cha mazao mengine.
Tunalalamika tukisema serikali wanasema tulime na wakulima wanang'ang'ana usiku na mchana kulima. Sasa tunalia kusema tuko na shida kubwa sana ya kuelea. Hii kuelea imetumalizia mangano. Saa hii tumejaribu hata hatujui kutoka wiki hii imepita iko kuelea zaidi, sijui ni kiasi gani.
Mwenyekiti wa kaunti anayesimamia kilimo na mifugo Bi Joyce Keshe alisema maafisa kutoka idara yake wameainisha maeneo ambayo ndege hao wanajificha usiku na dawa ya kupuliza kwa ngege italenga maeneo hayo yaliyoainishwa. Ivy Macharia, Runinga ya KU.